Akauliza, akasemezana, akauliza ni nani, ni wangapi, ni falme ngapi? Maana aliona Bwana akiziondoa falme kwa ajili ya watenda kazi wake. Kuna vitu ambazo, kuna mambo ambao aliyokuwa ameyaona yakitendeka katika kizazi, na wakati alipotembea na Musa katika jangwa, wakati walipopita katika njia, wakati walipotembea na Musa katika utawala, akaona vile Bwana alivyowapigania. Na maandiko inasema ikafika wakati akataka kushift from one generation to a new generation. Ikawa anataka sasa akaweze kujionyesha kwa matendo makubwa, ikawa anataka kujionyesha kwa njia za kipekee katika mtumishi wake. Na hivyo maandiko inasema ya kwamba akamuita Joshua na akamwambia, sasa jipange, maana umeyaona matendo na umeona Mungu akijionyesha, umeona Bwana vile alivyojitukuza katika falme zilizotangulia na katika maisha ya watu waliotangulia. Akatazama na akaangalia, akayaona matendo mapya na akaiona njia jipya. Kuna vitu ambazo leo Bwana anataka kwenda kuziondoa ili zikaondolewe katika maisha yako, vile alivyozipiga tawala zile ambazo zilizotangulia. Kabla Joshua akuje kuingia, palikuwepo na Musa, na walikuwa wamepambana na mataifa mengi katika njia na katika mapito. Kule kote walikoenda na kule kote walikopitia, hakuna vita walipigana na wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mapito yote waliopita toka Misri, vita vyote walizopatana nazo kwa njia, Bwana alikuwa anampea Musa ushindi. Hata wakati ilipofika wakapigana vita zikakaa kukatalia, Bwana alitumana na akatuma wazee, akawaambia, inukeni mshike mikono ya Musa ili akaweze kuwapa ushindi katika vita. Maana kuna kitu kilichokusudiwa ili watu wa Mungu wakaweze kuona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo baada ya kusafiri wakafika katika kiwango hicho. Sasa Bwana akayapeana mamlaka yale yaliyokuwa yakitenda kazi na Musa yakapeanwa kwa Joshua, ili Joshua akachukue usukani. Soma mstari huo. Soma mstari huo. At that time I commanded Joshua, you have seen with your own eyes.
Nikamwamuru Yoshua wakati huo, nikamwambia, macho yako yameona yote aliyowatenda Bwana Mungu wenu wale wafalme wawili, navyo ndivyo atakavyoutenda Bwana kila ufalme huko uingiako.
Vile alivyotenda katika wafalme. Maana kwanza alikuwa amepewa kuangusha falme mbili, ya kwamba kuna falme zilizokuwa zimetangulia, akazipiga na akazibomoa. Na hivyo Bwana akamwambia sasa, ninatamani ukasimame, maana hakuna ufalme utakaosimama vile nilivyotekeleza katika falme za kwanza, hata katika falme za pili nitaonekana, hata katika falme zinazofuata nitaonekana, hata katika falme zinazosimama nitaonekana, hata katika njia zinazosimama nitaonekana. Akamwambia Joshua, inuka na usimame. Akamwambia mtumishi wake ya kwamba ningependa ukasimame sasa, ili majira ya kuonyesha mkono wako yakaonekane vile nilivyojionyesha katika falme za kwanza, vile nilivyojionyesha katika utenda kazi wa kwanza, ninaweza kujionyesha tena hata katika falme zinazofuata, ya kwamba uandalizi wa vita Maisha yetu, uandalizi wa mapigano ukawekwa katika mikono ya watenda kazi, na hivyo watu wakaambiwa, na msiogope kwa kile mnachokitenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumejawa na uoga wa kufanya vitu. Watu wengi tumejawa na uoga wa kutekeleza vitu na kutekeleza mambo katika maisha. Hivyo chote tunachotaka kutekeleza, unapata hata kama ni kwenda, unaenda ukiogopa. Unapata hata kama ni kutekeleza chochote kilicho cha manufaa kwako, unaenda ukiogopa, unaenda na mashaka. Ningependa nikakwambie leo, kuanzia majira haya hatutatembea kwa uoga wala kwa mashaka. Si ufanye ufanye, hata ufanye ukosee, ndio sisi wote tuseme umekosea. Lakini hata kama tunasema tumekosea, itakuwa tayari kwanza imetendeka. I tell you, when it is done, it has made a mark. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapoitekeleza, hata kama imetekelezwa kwa kukosea, utapata imeacha alama, na watu watasema ya kwamba na kama angejua njia basi angeitekeleza vizuri sana. Lakini wewe uliogopa na ukakaa nyuma usitende chochote, nakwambia utakaa mahali pa kutotenda. Arise and do it, and even though you will do it wrongly. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wakasimama na Joshua akasimama katika nafasi, akaambiwa vile nilivyopiga falme zilizotangulia, hivyo ndivyo nitakapopiga falme zilizo mbele. Vile nilivyowaangusha watawala waliotangulia, hivyo ndivyo nitakavyoangusha watawala wale walio mbele yako. Ningependa nikanene na mtu ya kwamba anasema na tawala ziliye mbele yangu zinahitaji mkono wa Bwana. Maandiko inasema ya kwamba na vile Bwana alivyojionyesha, alipoonyesha matendo yake ya kipekee, hivyo ndivyo atakavyoonyesha uweza na utenda kazi wa mamlaka yake kwa mtumishi wake, ya kwamba na asiogope chochote. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba na usiogope chochote, maana unapoogopa unapea mashetani nafasi ya kuingia katika upeo wako, unapea shetani nafasi ya kuingia na kutishia. Akaambiwa, tazama sasa unateremka mto Yordani, unateremka na kuingia katika nchi ya ahadi. Usiogope wala usitishike, vile nilivyowaondoa hivyo ndivyo nitakavyowaondoa. Ninataka ninene nawe vile Bwana alivyokutembelea katika nyakati za kwanza, ulipopokea imani na ukapokea wokovu, vile alivyoenenda nawe, hivyo ndivyo nguvu za Bwana zitaanza kuandamana nawe leo. Ndiyo watu wanaweza kuwa walitishia na wakaogopesha, but I want to tell you, the time of the power of God to be revealed in your life, it has come.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama twakataliwa, wacha tukataliwe, lakini nguvu za Bwana ziende nasi. I feel, unajua siku ingine ninatembea nasikia mbona si niende nikiangusha angusha watu huku kwa njia, nikikutana na mtu nawekelea mkono aanguke, tutakesi hiyo makesi baadaye. Maana ninatembea nyakati zingine I feel people are possessed. Unatembea natembea nahisi mbona huyu mtu amekaliwa na mapepo, mbona huyu mtu ako na mashetani yanamsumbua. Yaani nikitembea tu kwa njia ninaishi ya kwamba mbona mtu huyu amekaliwa, mbona mtu huyu anahangaishwa. Unakuta sasa niwekelee mkono ama nipite. Sasa napita sababu niko kwa njia, nauliza nitawekelea mkono tuanze vita nyingine, nitawekelea mkono watu wa complain, waanze kusema ule mtu anawekeleanga watu mikono wakianguka ni ule, waanze kuniogopa, waanze kuogopa wakiniona. Ninataka nitangaze, maana nimeishi ya kwamba we have to clear this way, we have to clear this space, we have to clear this area, we have to speak in the name of Jesus Christ, ya kwamba tawala zilizotangulia vile tulivyoziangusha tunaenda Angusha hata tawala za sasa, wachawi waliotutesa wakatuhangaisha miaka ya mbeleni, Bwana alitupea ushindi juu yao. Hata wale wameinuliwa sasa, we are going to demolish them. Tutaenda kuwaangusha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliinuliwa mbeleni wakapigana nasi ili watuzamishe, wakapigana na mioyo yetu. Nikaishi ya kwamba katika madhabahu haya, it is not a place to come and live, it is a place to come for a battle. Unakuja ukiwa umekunja ngumi, usikuje ukiwa unakaa mstaarabu. Hapa ukikuja, kuja ukiwa tayari kwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ndivyo Bwana asema leo ya kwamba jiandae, pigana vita, lakini matendo yatakaoonekana, nguvu za Bwana ndiyo zitakazodhihirika. Bwana ndiye atakayetupigania, ndiyo maadui hawatakosekana. Ningependa nikwambie leo, wacha kuongopa watu kusema, wacha waseme na upite, maana kusema kwao hakuwezi kusimamisha imani wala hakuwezi kusimamisha wokovu wako. You will bypass and go. Na kwa sababu unajua kule unaenda. Kwa sababu ninajua kwenye ninaenda. Tatizo ni kwa mtu yule ajui kwenye anaenda. Bwana asifiwe sana. Ni ya kwamba tunajua kule tunakoenda, ya kwamba twaenda kurithi nchi ya ahadi, twaenda kurithi utawala wa Bwana, twaenda kurithi mamlaka ya Bwana. We gonna arise and get the portion of the kingdom of God, and the time to shift has come. Soma 22. The time to shift.
Usiwache, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye. Musa atazama Kanaani toka Pisga.
Rudia.
Usiwache, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye. Musa atazama Kanaani kutoka Pisga.
Usiwache, kwa maana ni Mungu awapiganiaye. Na Mungu na Musa akapanda akaona Kanaani, na akapea Joshua mando ili aende Kanaani. Akainuka na akaingia, akapanda juu ya mlima, akaona nchi iliyo bora na maisha yaliyo bora. The time of shifting from one level to a new level, it has come. Ya kwamba majira ya kupanda na kuona kile kilicho chema, ya kwamba kuchukua usukani na kwenda kukimiliki kile kinachofuata, ya kwamba watu ambao wanaotaka kusema ya kwamba nitaingia, I am the person to take over, I am the person to bring down and demolish down. Bwana asifiwe sana. Watu ambao ni wa kupigana na kubomoa tawala ambazo zilizotangulia katika imani, zilizotangulia katika wokovu, tawala ambazo zilizoinuka ili zikazuilie watemba na zikazuilia. Na hivyo mambo haya yanatekelezwa na mtu aliyeona Mungu akitenda. Bwana asifiwe sana. Aliyeona Mungu akiponya mtu, akaona kweli, na ni kwa maombi Bwana akatimiliza hile, na ni kwa maombi Mungu akakomboa ule, na ni kwa maombi Bwana akaleta baraka hii, na ni kwa maombi Bwana akafungua mlango huu, na ni kwa maombi Bwana akafariji familia ile, na ni kwa maombi Bwana akaweza kuleta ukombozi katika taifa hili na katika mji huu, ya kwamba mtu huyo sasa ako na uwezo wa kuinuka na kuyatangaza matendo ya Bwana. Akaambiwa usiogope, do not fear. Lakini kinachonisumbua ni kuwa watu wengi tunaogopa, tuko na uoga, lakini mimi siogopangi. Bwana asifiwe sana. Siogopangi kitu mimi. I am there to serve the Lord. Bwana asifiwe sana. I am there to give the glory to the Lord.
Si ya kwamba nitaogopeshwa na chochote. I will arise and say, what you say it is good, it is good. What you say it is wrong, it is wrong. And what God demands from me, that is what I will give. Soma mstari wa 23, then tutamalizia pale, sababu masaa yangu imekuliwa leo. 23.
Nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia,
Endelea.
E Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Akageuka na akatazama, akamwambia, ee Mungu wa mbinguni, wewe Mungu usiyeshindwa. Akanyenyekea, akaambo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba akaambo. Najua being humble, it is not something that is received by many. Watu hawapendi, watu wengi hawanyenyekei. Bwana asifiwe sana. Maana kila mtu anataka kuwa I am the person to take over in this place. Kila mtu unakuta hana nafasi, lakini tunapojipeana katika kunyenyekea, when we go to the point of humble. Bwana asifiwe sana. Hebu gusa jirani mwambie nyenyekea.
Nyenyekea. Nyenyekea.
Bwana asifiwe sana.